Maono ya nchi hii. Mwaka jana tukuja na surprise kubwa kumtambulisha Gamondi. Mwaka huu tutakuwa surprise kubwa zaidi. Kwanza bajeti itaongezeka. Jambo la pili ambao na napenda ikitokea na mkutano huu, kama ikiwapendeza viongozi wetu waturudishie zile goli bao 7-2 ambazo tuwafunga Simba waweze kutuonesha. Na vile vile kama ikiwapendeza viongozi wetu katika mkutano huu, iwe ni sehemu ya kuwafundisha watu wengine. Kama Mazembe walikuja kujifunza katika nchi, kama Pamba walikuja kujifunza katika nchi, upande wa pili unaona wanauana, lakini wameamua kujifunza kimoyomoyoni na kimacho. Leo mmesikia, juzi mmesikia wamemtangaza kutafuta mkurugenzi wa wanachama na mashabiki, ambao kila siku na mimi nilikuwa nasema sehemu yoyote, sehemu kubwa ya sehemu ya mkutano mkuu, sehemu kubwa ya klabu ni lazima usajili wanachama na mashabiki. Wamejifunza kimya, wamejifunza rohoni, na sasa ni rasmi wametangaza kumtafuta mkurugenzi wa wanachama. Sisi tunaye na tunatamba naye. Huo ndio ukubwa wetu. Sasa leo ndio mkutano mkubwa. Upande wa pili wanauana, upande huu wanawafundisha dunia jinsi gani ya kuendesha timu, jinsi gani ya kupanga mambo yenu. Huo ndio ukubwa wa Yanga, na leo natarajia kuna surprise. ADB wametuvalisha kazi kubwa sana.
Kwamba leo ni mtu wa maono ya nchi kwenye eneo la mchezo hususani soka. Ni nini ambacho kimekuwa kigumu zaidi ukiacha cha wanachama kwa wenzenu kule wana mpasuko mkubwa? Unafikiri nini ambacho kinawagharimu zaidi?
Isike Mwenyezi Mungu na siku ya Jumapili, na kama Mkristo safi katika nchi hii, mimi ndio mtu wa kwanza kuambia wale ndugu zetu hawakufanya proper transformation, mabadiliko ya uhalisia. Mimi nilikuwa najua na nafahamu. Jana Masudi amezungumza na ndugu yetu Julia amezungumza, wote wamezungumza, hajawahi kufanya mabadiliko ya rasmi. Kule ndugu zetu muuza viberiti, yeye alikuwa anachukua ni kama tapeli tu kwa watu wengine. Jana imeanza kunika faili kwa benishini hazijawekwa na hata mambo ambayo kwa nafichwa yalikuwa ni vile. Sasa ni rasmi, ndio muda mwafaka kujifunza. Kujifunza sio ujinga. Watakuja kujifunza, nimekwambia. Wameanza kujifunza kumtangaza mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. Watakuja kujifunza jinsi gani ya kufanya proper transformation. Watakuja tu. Amini ninachokwambia mimi, watakuja. Hawezi kupika stage yoyote. Stage ya kwanza sisi tulifanya badilisha katiba, baadaye kachagua mwenyekiti na rais na makamu wa rais. Phase ya tatu maana yake wanachama na mashabiki watakuja wawekezaji. Wao hawajafanya hizo phase. Unanielewa? Kwa ni lazima wataanza tu, wataanza katika point ya kwanza, wataanza tu the starting the point, wataanza tu, wataanza upya. Na serikali ni muda mwafaka kuingilia upande wa pili. Wakianza kuona manake ni wananchi wanapoteza maisha. Washaanza jana zile chokochoko. Kwa taasisi manake jeshi la polisi mwanze kama tu wanataka kufanya mkutano wao vizuri, kama wanataka kuongoza viongozi vizuri, nendeni pale Central Police, wakae viongozi, wakae na mwekezaji, wakae na wanachama, wakubaliane. Mnamtaka mwekezaji amtake, hamtaki viongozi amtake. Lakini hizi pukushani wanazoanzisha hizi, serikali usipoingilia kati, kuna mauaji yanaenda kutokea.
Bwana, dirisha la usajili hili sasa, tunaelekea kwenye usajili sasa. Hapa kuna stories zinazungumza kwamba Jean Baleke Otos yuko Dar es Salaam na anataka kucheza klabu bingwa barani Afrika. Inaguswa Yanga hapa.
Na mara mwisho Baleke anaondoka ligi kuu kama tulifanya na wewe na isike nani? Unakumbuka eh? Nilikwambia hivi, hakuna makosa makubwa aliyofanya kama kumwacha Baleke. Alikuwa na goli 8 kipindi kile. Ndio alikuwa ni top scorer katika ligi kuu katika masteka wote. Akaondoka ameenda Libya ameyafanya, si ndio? Kama kweli anataka kucheza klabu bingwa, kuna Yanga na Azam. Akija pande wote manake Baleke ni mchezaji mzuri.
Mwalimu, labda kitu cha mwisho ambacho bado unawadai viongozi, pamoja na kwamba miaka yao miwili hii kwenye uongozi na leo ni mkutano mkuu, kitu gani ambacho bado una deni nao?
Mimi viongozi wangu sina deni chochote. Yanga hajawahi kufika fainali ya kombe la shirikisho tangu kuumbwa kwake, lakini Engineer Hersi Said amefanya hiyo kazi. Yanga hajawahi kudhulumiwa robo fainali kabingwa barani Afrika. Mwaka huu tumedhulumiwa. Yanga hajawahi kuchukua treble domestic, vikombe vitatu mfululizo. Chini ya Engineer Hersi amechukua mara mbili mfululizo. Sio, unanielewa? Yaani mimi hao sina deni. Deni kubwa tu ni wao wenyewe tu kusimamia yale malengo yao na zile ambazo ile ambayo tunaita ni standard ambayo wamejiwekea, wasishuke hapo. Mwaka huu tumeenda klabu bingwa, tumechukua vikombe viwili, si ndio? Mwakani maana kuna vikombe karibia 7. Mwakani nataka tuchukue vikombe vyote. Unanielewa? Yaani vyote. Hakuna hata kimoja ambacho tutakuja kuiacha.
Kila la heri.
Shukrani.
Asante.
Mwanangu.
Bye bye.
Mwenye
Bana, tuko pia na mwenyekiti, Wa tawi la Yanga Diaspora, sio?
Yanga Diaspora. Yeah.
Nyinyi mnatoka ugaibuni nyinyi. Sasa nataka utuambie namna ambacho kilichokuvuta kuja kwenye mkutano mkuu, na ni mara yako ya ngapi kuja kwenye mkutano wa klabu ya Yanga, na nini ambacho kimekuwa cha kipekee ulichokiona kwenye ukumbi huu? Karibu sana. Jina lako nani?
Jina naitwa Vasco, mwenyekiti Diaspora, Yanga Diaspora. Kikubwa katika mkutano huu ambacho nikiona ni mpangilio wa matukio. Maandalizi yanakuwa yamefanyika vile ambavyo yanastahili kufanyika kwa mkutano mkubwa kama huu. Kwanza mkutano wa Yanga au uwezo unatakiwa uwe ni mkutano mkubwa kwa sababu tayari ni klabu kubwa. Kwa klabu kubwa lazima ifanye mambo makubwa. Sasa moja ambayo vitu vinaonekana kana kwamba klabu kubwa inafanya mambo makubwa ni mikutano yenye hadhi mikubwa, isiyo na vurugu, ina heshima zote tofauti. Siku za nyuma tulikuwa na mikutano ilikuwa ni mtu unajiandaa panga, shoka, nini, unaenda kwenye mkutano. Lakini sasa hivi kumekuwa na very big transformation. Unakuja kwenye mkutano umevaa shati lako vizuri, unaingia kwenye mkutano, unakaa, unafanya yale mambo muhimu na unaondoka ukiwa umefanya mambo muhimu. Umeona? Hicho ndio kikubwa.
Ugaibuni mnaizungumzaje Yanga na
Yanga ni timu kubwa sana, sio ugaibuni. Yanga ni timu kubwa Tanzania, Afrika na duniani kote. Kwa hiyo kila sehemu Yanga inazungumziwa positive, na huhitaji kuisikia Yanga kwa mtu. Ni kwamba matokeo ambayo wameweza kuyaonyesha yanatosha, ni kielelezo tosha wao wanafanya nini.
Mbona kila Yanga kuna Simba. Simba wanapitia kidogo changamoto kadhaa kwenye masuala ya management. Ni nasaha gani au rai gani unaiona unaweza kuwapa watani wenu wa jadi angalau na wao salama?
No, wajue kwamba ni mapito. Unajua kila jema huwa linaanza na changamoto yake kwanza. Kunaanza changamoto, alafu watu wenye akili wanakaa, wanazipitia zile changamoto, wanazirekebisha, then wanakuja kuwa vizuri. Kwa hiyo Simba wasihofu, wata bounce back. Hatujui lini, lakini wata bounce back. Wanachotakiwa tu ni kuketi chini, watulize mambo yao, wakubali tofauti zao, alafu watakuwa na maisha.
Unatamani kuona maeneo gani kwenye kikosi chako cha Yanga yakirekebishwa? Nani aongezwe, sehemu gani anatajwa Baleke hapa kama eneo la ushambuliaji?
So far hilo ni jambo kubwa sana ambalo sisi tunategemea sana walimu wetu, wataalamu wetu ndio wanaojua timu. Sisi kama wanachama wajibu wetu ni kupokea raha kutoka kwao. Kama zikija kero tutazipokea, zikija raha tutazipokea, lakini kitu gani kifanyike wao ndio jukumu lao, sio jukumu letu sisi.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi msimu huu pamoja na kwamba umepata mafanikio makubwa?
Ni uongozi. Uongozi umeonyesha weledi wa hali ya juu sana, kiasi kwamba hata pale ambapo tulikuwa tunatetereka, lakini uongozi ulistabilize. Hatukutetereka kama wenzetu, lakini kulikuwa na vitu vinaona vinaenda ndivyo sivyo, lakini uongozi ulihakikisha kana kwamba haupotezi focus. Uko kwenye focus na mwisho wake wametupa makombe. Umeona, wametupa makombe na wametupa heshima kubwa sana. Hicho ndio kikubwa.
Kila la heri.
Asante sana.